Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله في النساء فإنكم أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, alhamdulillah thumma alhamdulillah kutujalia kuwa katika fi hadha alhaflati alkarima walmunasabati almubaraka, kwenye mkusanyiko huu uliobarikiwa kwa ajili ya kulishindikiza jambo muhimu ambao ndiyo nguzo ya maisha. Allah akaifanya ni suna ya ulimwengu, bali ni suna ya manabii, bali ni katika fahari ya kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muda ni mfupi sana, kwa sababu baada ya isha huwa hakuna muda wa mazungumzo. Muda wa mazungumzo ni kila mtu akazungumze na mkewe nyumbani, ndio sunna. Bwana mcheki. Lakini tutapeana kwa nasaha fupi takrima ya bwana harusi, mtoto wetu, mwanafunzi wetu, kipenzi chetu, imamu wetu. Hatutoweza kunyamaza kimya kwa furaha tulionayo, itabidi tumpe nasaha japo fupi. Nasaha yenyewe naikusudia kwamba hii ndoa ni amana inayotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ittaqullaha fi nisa, muogopeni Allah kuhusu wanawake. La kushangaza na kuajabisha maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuyasema kwenye ndoa kama hivi, kwenye akdi nikah, ameyasema kwenye sehemu tukufu, wakati ikiwa ni khutba yake ya Hajj al-Akbar. Kumbuka Hajj, walillahi ala nnasi hijjul bait, lakini Mtume azungumzia umuhimu wa muamala na kuamiliana wanadamu, kwa sababu ni sehemu ya maisha ya mwanadamu ya dini yake. Kama anavyostahiki kumwabudu vizuri Mola wake ni kuishi vizuri na viumbe vya Mola wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, muogopeni Allah kuhusu hawa wake zenu. Kwa nini? Kwa sababu akhadtumuhunna bi amanatillah fa innakum, hakika nyinyi mmeweza kuwachukua hao walikuwa makwao na ni vipenzi kwa wazazi wao. Hakuna mtoto ambaye mzazi ana hamu naye kama binti. Mtoto wako wa kike, kila baba hapa hulaumiwa na mama kwamba mpenda sana mwanao wa kike, lakini anapoamua kukupa mtoto wake ni kwa ajili, ni amri ya Allah tabaraka wa taala, ameliweka jambo hili. Kwa hivyo ujue umepewa mdhamini ni nani? Allah. Innakum fa innakum akhadtumuhunna biamanatillah, si kwa ajili ya hela zenu, kwa sababu hakuna thamani ya wewe kuwa itakuwa ni thamani inayolingana na yule binti kwa wazazi wake. Hakuna thamani hiyo. Baadhi ya wazazi katika salafu sale walikuwa wakiozesha wana wao, wanawapa nasaha na huku wanalia kwa sababu ya malezi aliyomlea mwanawe, leo yuenda kwengine ambapo sio malezi yake. Chukua dhamana, kama una mke, ni binti ya mtu yule mke, mheshimu, ishi naye vizuri. Babake walikuwa hawataki hata nzi amkaribie. Usimdhalilishe mwana wa mtu kwa sababu nimelipa mahari. Mahari yako si chochote.
ila tu ni kutimiza ile amri ya Allah tabaraka wa taala na kukupa ile heshima yako, walirijali alaihinna daraja. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, na kilichokufanya wewe uweze kumuona mwili wake ni kwa sababu ya lile neno la Allah tabaraka wa taala ulioambiwa kwamba unaozeshwa kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo nasaha yangu, kwa sababu katika jamii na wakati tulionayo hakuna kitu kinachodhalilishwa kama ndoa. Wengi katika vijana tumeleleka kwamba wanawake wako wengi, wallahi ni wengi, lakini wakutulia wakukutunza si wengi. Wale barabarani wako wengi kiguu na njia, lakini mwanamke atakayelinda heshima yako na awe na utu na wewe ya kustiri ya kuhifadhi sio wengi, ni wachache. Unapojaliwa ukapata mke mwema, muheshimu, muweke vizuri, kwa sababu ni amana ya Allah. Na vile vile mtoto wa kike anapopata mume anayemthamini na kumjali, vile vile aiheshimu ile ndoa. Kweli waume ni wengi, lakini si wengi wanaotambua thamani ya mke ndani ya nyumba. Sitaki kuchelewesha, natoa mfano. Mzazi mmoja hapo zamani alikuwa mcha Mungu sana, maarufu tabia yake, kila mtu atamani kwenda kuposa kwake. Ana binti mmoja, akatoka mkulima mmoja, kazi yake alima vitunguu. Kwa ujasiri akasema, mimi naamini nitakubaliwa kwa sababu natafuta jasho langu, riski yangu kwa jasho langu, nasimama na ibada zangu, sijasikiwa na sifa mbaya, na ule mzee ni mcha Mungu atanikubali. Na kweli alipokwenda alikubaliwa. Mahari yako? Yule mzee binti akaulizwa yule bwana mahari, akasema mimi ni mkulima wa vitunguu. Akaambiwa lete gunia moja ya kitunguu. Jamaa asema ubwete, eh? Gunia la vitunguu ndio mahari. Akaleta. Baada ya kuoa akaenda na ule mkewe, wakapata mtoto. Ikabidi kuja kumtembelea sasa bamkwe, kuja kumleta mtoto kwa babu yake. Walipokuwa warudi, kukawa kuna mto, lazima wavuke. Huyu baba mwanamke hajui mambo ya kuogelea, amwambia sasa, ambia nipe mtoto wangu bwana, wewe utajijua, pambana na hali yako. Mimi sijui. Akamwambia hata ukifa huna hasara, gunia la vitunguu sijapata hasara, he, shauri yako. Wakaingia watu wakamsikitikia yule mwanamke hawezi, wakamwokoa wakamnusuru. Alipokwenda kwao akaeleza ile habari, na watu wote wamwambia, hatukuamini binti yako mzuri atapata mume jeuri, mume katili kama yule, karibu afe, tumemnusuru sisi. Yule bwana akasema mwacheni. Siku ya kuondoka akamwambia, bwana, wewe huwezi kumlinda mtoto wangu, niachie mwenyewe. Huyu ni mtoto aliozeshwa kirahisi rahisi, nda zako. Akachukua mtoto yule bwana, mwaka mzima atafuta nyumba ya kuoa. Watu wamwambia, kama hukuweza kuishi na binti yule mzuri mwema wa mcha Mungu, nani mwenye kukuozesha? Baada ya mwaka akarudi tena kumwambia, baba, nilikosea lakini nitajirekebisha. Akamwambia sawa, sasa lete gunia la dhahabu. Huyu bwana amempenda yule mke na kweli ameona hawezi kumpata mfano wake, akafanya anavyojua, akauza mashamba yake, akapata dhahabu mfuko mzima, akaipeleka. Akamwambia sawa, nenda naye. Walipofika kwenye mto, yule mwanamke akiinua mguu, jamaa alimrukia, akamweka, akamwambia, habibatil ghalia, wewe umenitoa roho. Habari hii ilifika, habari ikafika kwa baba. Baba akacheka akasema, amilnahu biaslina fakhana wa amilnahu biaslihi fasana, tulipoamiliana naye kwa tabia zetu bora, kwa ukarimu wetu na asili yetu ya tabia njema, alimkhini mtoto wetu, lakini sasa tumeamiliana naye na usongo wake, amemheshimu na kumlinda mtoto wetu. Jamani, tuheshimiane, ndio ndoa zetu zitakuwa mzuri. Nasaha, najua maneno mengi huyu hawezi kwenda nayo kwa mkewe, lakini nitampa neno moja Atalitolea habari, kwa sababu ni nasaha inawahusu wote wawili. Kuna msamiati wa Kibajuni wasema, ukishikwa shikamana na likuto yako yala. Kwa maana unapopata mke mzuri mshike vizuri, na mke naye mshike mume vizuri, na kwa maisha mliojaliwa muridhike na Allah.